Mkurugenzi wa masoko na utalii wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA Ibrahimu Mussa amesema shirika hilo limeandaa mkakati wa kuvishirikisha vyombo vya habari kuhamasisha utalii wa ndani. Akizungumza kwa mahojiano na MCL Matukio katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, Mussa amesema vyombo vya habari vina umuhimu mkubwa katika kutangaza utalii. Amesema programu maalumu imeandaliwa na shirika hilo kufanya kazi na vyombo vyote vya habari ili kuhakikisha Watanzania wanaanza kuwa na utamaduni wa kutembelea hifadhi za taifa na vivutio vingine vya utalii nchini.
Vyombo vya habari ndio daraja kati ya sisi wenye vivutio na wananchi. Vyombo vya habari ndio viko karibu ya wananchi, kwa hiyo taarifa zetu wedha za kuhamasisha utalii au kuhamasisha uhifadhi ni lazima zipitie kwenye vyombo vya habari. Sisi wenyewe hatuwezi kwenda kwa wananchi moja kwa moja, uwezo huo wanavyo vyombo vya habari. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya kazi na vyombo vya habari, la sivyo taarifa zetu haziwezi kuwafikia wananchi. Mimi naamini kabisa ni suala la mwamko kwamba ukitaka kupumzika au ukiwa na fedha za ziada unataka uburudike, pia utalii ufikiriwe. Yaani kwenye utalii utapumzika, utaburudika, utaelimika. Ni swala la kupanga. Hata hawa watalii wa nje wanaokuja wengine ni wafanyakazi wa kawaida kama sisi, lakini wanaamua, wanaweka akiba, baadaye wanatalii. Si lazima mtu aanze kwenda kwenye vivutio vya mbali nje ya uwezo wake. Vivutio viko vingi sana. Kuna utalii wa ndani. Hata pale Dar es Salaam watu wanaweza kuanza kutembelea makumbusho ya taifa, ni pale pale mjini. Baadaye uweze kuongeza kidogo, anaenda Mikumi, anaenda Saadani, baadaye anajikusanya anakuja Serengeti, anakuja Ngorongoro. Kwa hiyo naomba mwamko ubadilike, na wakijaribu wataona faida yake. Mtu ukija na familia, watoto hawatasahau maishani mwao.